Sasa mnapaswa kuvaa silaha. Ni silaha zipi ili ziwawezeshe sasa kazi yenu? Mmekuwa wanyenyekevu, mna sifa zote, mnafanya kama inavyopaswa, lakini mnapaswa kuvaa silaha. Paulo anaziandika katika Waefeso ile sura ya 10. Hatimaye ndugu zangu, mwe hodari katika Bwana, vaeni silaha zote za Mungu. Umefika? Hebu soma kidogo Waefeso sura ya
6 mstari wa 10.
Amina.
Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Hatimaye ndugu zangu, mzidi kuwa hodari katika Bwana. Endelea.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Mnapaswa kuvaa silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Maana unapomtangazia shetani kwamba mimi sasa nakwenda kutumika, shetani naye anajipanga. Sio kwamba amefurahi, shetani amejipanga kweli kweli. Bila kuvaa silaha tutaishia kuwavalisha majoho na wala mtafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunapowavalisha majoho, tunapokwenda kushangilia, ni lazima nyinyi mjipange. Kazi hii ni ngumu. Bila kuvaa silaha sio mchezo.